Yako, hakuna aliye kama na wewe. Maserafi na makerubi wanasujudu mbele zako, wanainama wakikuabudu, wakilisifu jina lako. Na sisi Bwana tunainama, tunasujudu mbele ya jina lako tukufu, tunakuabudu wewe. Unastahili sifa Mungu wetu, unastahili sifa muumbaji wetu. Hakuna wa kulinganisha na wewe, hakuna wa kufananisha na wewe. Haleluya! Ha Yesu Bwana, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu Yesu, tuna kuabudu. Jina lako ndiyo solisio ya maisha yao, jina lako ndiyo solisio ya maisha yetu Bwana. Wewe unastahili Bwana, mbingu zinakusifu na sisi tunakusifu Bwana. Haleluya! Ah, Yesu Bwana. Kombo nayo nde solution nanga, kombo nayo nde solution nanga, kombo nayo nde solution nanga, kombo nayo nde solution nanga. Kukakuja watu wale wanakuja wanampeleka aliyepooza kwenye mkeka, wanafika kwa ile nyumba ambayo Bwana Yesu alikuwa ndani, walikutanana na kuta. Unajua hiyo kuta ni nini? Umati wa watu uliwafanya wa watu wasingeliweza kupitia kwenye mlango ili wapate kumfikia Yesu. Sijui na wewe umekutana na kuta gani katika maisha yako. Hacha nikwambie, Bwana Yesu ananituma nikwambie, amekuona wapi umesimamia. Umesimama nyuma ya kuta, lakini malengo yako ni kuvuka ng'ambo ya pili. Anasema mwamini tu, naye atafanya njia hapo hapo kwenye kuta. Wana wa Israeli wanatoka Misri, walikutanana na kuta inayoitwa bahari ya Shamu, na wasingeliweza kuvuka ng'ambo ya pili. Lakini hapo hapo katika hiyo bahari ya Shamu Bwana alifanya njia, na wewe atakufanyizia njia. Mwamini tu, usikate tamaa, usishindwe kusonga mbele. Hapo hapo kwenye hiyo kuta kutapatikana njia, mwamini tu. Basi hawa watu Mungu akawafunulia ingine njia, wakapita juu, wakapanda juu, wakapasua, wakabomoa. Walipobomoa, hacha nikwambie, walipobomoa wakamshusha yule mwenye kupooza mpaka kwenye Bwana Yesu alikuwa. Bwana Yesu Kristo alipoona imani yao, akasema, akamwambia yule mwenye kupooza, dhambi zako zimeondolewa. Haleluya! Akamwambia yule mwenye kupooza, dhambi zako zimeondolewa. Hacha nikwambia kwamba hapa kuna swali ambayo Bwana Yesu Kristo aliuliza, kisha wale walimu wa sheria kufikiria moyoni mwao ya kwamba, wakaanza sema moyoni mwao ya kwamba Huyu anakufuru, kwa sababu tunajua ni Mungu pekee ndiye awezaye kuondoa dhambi. Basi Bwana akawaambia, kwa nini mnawaza hivyo mioyoni mwenu? Ndio akawauliza swali hii, kati ya kumwambia mwenye kupooza inuka uende na kumwambia dhambi zako zimeondolewa, ni ipi iliyo rahisi? Acha nikwambie mpendwa, kuondoa dhambi ni jambo ambayo ni muujiza mkubwa ambayo Mungu ametendea. Acha nikwambie, kuna wengi kweli wanapambana sana kutafuta miujiza ya kimwili, wapate watoto, wapate fedha, wapate sijui manyumba mazuri, wapate sijui kazi, wapate mke, sijui wapate mume, sijui nini. Acha nikwambie, hivyo ni vitu rahisi sana, hivyo ni vitu rahisi sana. Wapate kutembea, wapate kupona macho, wapate kupona masikio wasikie, hivyo ni vitu rahisi sana. Hata nikwambia, hivyo ni vitu rahisi sana. Hata na wasio mwamini Yesu wanatembea katika mandege. Hata wasiomwamini Yesu, jua ya Mungu inawamorekea. Neno la Mungu nasema kwamba anawashia jua, anawashia mvua kwa wema na wabaya. Anawashia jua kwa wema na wabaya. Hata nikwambia, hivyo ni vitu vidogo sana. Hata wasiomjua wanazaa, hata wasiomwamini wana fedha, hata wasiomwamini, hata nikwambia, hata wasiomwamini wanatembelea magari, hata wasiomwamini wana manyumba mazuri. Hivyo ni vitu vidogo sana, usisumbukie hivyo, ni vitu vidogo sana. Lakini kuondolewa dhambi, hiyo kuondolewa dhambi ni pekee ya watu wenye imani, wenye imani kwake. Kuondolewa dhambi ni muujiza mkubwa sana. Utamani sana kuondolewa dhambi, utamani kuondolewa dhambi, upiganie kwanza hiyo katika njia moja tu, kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi. Watu wako wanapanda milima, wanashuka mabonde kutafuta apate mtoto, apate mke, apate fedha, apate. Hivyo ni vitu vidogo sana, vidogo sana. Ndio kwa maana Bwana ametuambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Hiyo ndiyo kubwa. Tafuta kwanza Roho wa Mungu akae ndani yako. Tafuta kwanza uzima wa milele. Tafuta kwanza ondoleo la dhambi. Tafuta kwanza damu ya Yesu Kristo ikuoshe. Damu ya Yesu Kristo ipate kufanya ukaribu na Mungu, ipate kufanyizia umoja na Mungu. Mengine ni madogo tu, ni madogo. Kumwambia kiwete aseme, kiwete tembea. Mwenye njaa chukua chakula, sijui kipofu ona, kiziwi sikia, mwenye kupoza tembea. Hiyo ni vitu rahisi sana, vitu rahisi sana, rahisi sana, rahisi sana. Mungu anavifanyizia hata wenyewe hawajamwamini, hata wasiomwamini anawafanyizia. Wanakula, wanakunywa, wanapata mvua, wanapata jua, lakini ondoleo la dhambi ni pekee wanaomwamini Yesu, wanaomkubali Yesu, wanaompokea Yesu. Na ni hao watoto wa Mungu, ni hao wamepewa vitu vikubwa, ni hao wamepata kitu kikubwa, wamepata ahadi ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Vingine ni vidogo vidogo tu. Mungu awabariki. Tamani kitu kikubwa, pigania kwanza Bwana akuondolee dhambi. Mwamini, mpokee rohoni mwako, mpokee maishani mwako. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo, amen.